Mizimu imekubali, mizimu imekubali, mizimu imekubali. Nenda mama, nenda.
Asante sana, asante baba, asante mizimu, wacha na mimi niende. Yaani sasa hivi hakuna mtu ambaye atanisumbua akili. Kwa hii dawa ninayo, naweza nikawanywesha wote wakawa mazombi wangu, wakawa vibaraka wangu, na mpaka waje washtuke. Hakuna atakayewashtua nakwambia. Na wakishtuka, mimi nitakuwa nimeshachukua kila kitu na nimeshaondoka. Bila kufanya uamuzi mgumu, lazima nitabaki kama hivi hivi nilivyo. Maisha yameshaenda, mimi nimeshamaliza maisha eh? Sasa hivi umri umeenda, nikikaa nikisema nifanye kazi nipate pesa, siwezi kupata pesa eh? Siwezi kukufurukuta eh? Ni lazima nitumie shortcut eh? Alafu mtu anakuja tu anataka kuingia anyakue kila kitu ambacho mimi nimekitengeneza. Haiwezekani, ni lazima nipambane. Naona sasa umekuja. Ulikuwa wapi shoga yangu? Maana nilivyokutafuta, nimekutafuta siku nzima. Sikuoni. Umeamka asubuhi asubuhi na mapema, wapi ulipoelekea weye? Mbona tupeani taarifa shoga yangu, wakati mimi na wewe unajua tuna jambo letu. Alafu mbona leo sura imekushuka namna hiyo? Mbona unavyoangalia angalia tu kama leo umeenda kuseti mambo au ushaseti mtambo wewe? Umekuja kutuseti sie weye? Nakwambia hatusetiki hapa, utajua ujui. Naona binti unataka kunichokonoa. Unaniita shogako, mimi ni saizi yako. Unaniita shoga, mimi ni saizi yako eh? Mimi naweza kuwa na shoga kama wewe eh? Mimi vishoga vya ajabu ajabu, mimi vikito vya ajabu ajabu havieleweki. Mimi kweli naweza kuwa shoga navyo eh? Mimi mwanamke mtu mzima eh? Nije kuwa na shoga wa ajabu kama wewe? Hauna akili eh? Upo tu una kazi ya kukwaruzana na kufatana makalioni na kakako. Yaani mimi nianze kufatana na wewe, wewe ndo uwe shoga yangu sasa eh? Si nitakuwa mwenda wazimu sasa? Basi bibi we nikuite bibi eh? Leo wapi umetoka, wapi umetoka kutupika wapi? Ngoja nikupe siri shosti. Sijawahi kukupa siri siku nyingi bibi wewe. Sikiliza nikwambie, mimi nawajua wanawake kama nyie na najua sana kitu ambacho mnachokihitaji. Nakwambia kaka yangu akiwa chizi eh? Kama umeenda kubeba vidawadawa vyako ukaja ukamwekea kakangu akawa chizi, sijui utanibeba na mbeleko gani, sijui utanibeba kwa mgongo upi. Nakwambia nitapanda huko mgongoni, sishuki, na utanishusha pale ninapotaka mimi. Unijui vizuri wewe, mwangalie bikizee huyo. Unasemaje we kiberiti ngoma? Kakako ni mume wako huyo eh? Nenda kaolewe na wewe uwe na mume wako. Una kazi ya kuvaa vikaptula ndani kwangu mm? Unavaa vikaptula mbele ya kakako. Ni maadili gani hayo umekuja kuonyesha eh? Unavaa vikaptula alafu unaniita bibi. Mimi bibi yako wewe? Mimi bibi yako eh? Ama unataka tu kunitibua sasa, nitibuke nyongo sasa hivi, nikufurumushe, nikufukuze huko nje eh? Unasema nini wewe? Una kichaa? Umekipenda kikaptula changu eh? We unavaa ngwaraja ngwaraja jamani, hata umvutii kakaangu. Mwangalie we, angalia nguo uliovaa jeusi kubwa eh? Msurupwetete eh? Sasa hata huyo kakaangu mwenyewe anavutika vipi na wewe? Nakwambiaje shogangu, ngoja kwanza nikufunde, ngoja nikueleze. Na huo mswara kambundunde uliovaa, nakwambia angalia usije ukaachika bibi, maanake sio kwa mgauni huo, sio kwa mkurukuru huo eh? Gauni ukitembea linakung'ong'a fuku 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 fuku. Gauni gani lalia fuku? Sharti mtoto wa kike uwe na aiba ya kike eh? Bibi haueleweki, nyuma wapi mbele wapi, gauni lenyewe ushatuvalia jeusi, sijui unataka msiba wewe, watangazia uchuro bibi we. Hebu toka hapa bwana we, wantia kichefuchefu tu weye. Hizi mbuzi nyingine sijui zinatoka wapi, sijui hizi mbuzi takataka zinatokaga wapi, zinakuja nyumbani kwa watu, zinakuja kupandisha mashetani nyumbani kwa watu eh? Wewe sikiliza nikwambie, huyu ni kaka yako, mimi ni mume wangu, umesikia? Mimi ndo ambaye namjua kaka yako zaidi kuliko wewe. Unajidai kaka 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 kaka, kakako ndo atakaye kuoa wewe. Hebu toka, nenda huko barabarani ukatafute mume.
Kazi kukaa huku ndani na kujitandaza tu kwenye makochi ambayo haujui hata bei yake. Ukiulizwa utasema wifi. Wifi gani? Eh? Angekuwa wa maana si angekuwa huku ndani? Si angekuwa anamtunza kakako sasa hivi eh? Huyo wifi angekuwepo huku. Mimi huyo kakako angekuja kuhangaika hangaika aje nitafute na mimi eh? Anajua mimi ni wa muhimu kiasi gani. Wewe usinichanganye hapa kabisa. Unamjua kaka yangu, umemwekea madawa wewe, tuseme ukweli. Wewe unamjua kaka yangu kweli eh? Kaka yangu mimi wakwenda kuokota vizee eh? Si tunataka mwanamke ambaye atatuletea matunda humu ndani. Mwanamke umekauka, mwanamke mashavu yamekushuka, mwanamke kucheka ucheki, mwanamke kazi kukasirika. Watoto wenyewe mwakuta huku ndani unaanza tena kumnyanyasa eh? Wewe kweli utajiita mwanamke? Mwanamke unajua haiba ya kike wewe? Hata haiba ya kike hata robo unayo wewe eh? Hebu nikikuangalia wewe, yani muda wako ulishapita wewe, yani sijui nikwambie wewe ni miaka mingapi yani imepita huko eh? Umesimama tu, umesimama kama jiwe la kale bwana we. Furukuta bibi eh? Sharti uwe na aiba ya kike, sharti umvutie mumeo. Una kazi ya kukaa tu na kuanza kuwaza, oh, hapo ulipo ukute akilini kwako kote umejaza unawaza mali eh? Mali gani wewe? Utaondoka hapa, nishakwambia, na sarandarusi lako na kibegi chako cha mjomba kaja eh? Utakibeba kile bebi wewe. Wacha niondoke hapa, manake wewe kiberenge kibiriti ngoma eh? Umeshanishinda tabia eh? Wewe ukiamka ni maneno ni maneno ni maneno wewe eh? Mimi ndio ni mzee ambaye tutakuwa na huo uzee mimi na kaka yako. Utake usitake, mimi ndo wifi yako. Hutaki rudi kwenu, unataka utaki, mimi sitaki kujua. Umesikia? Lakini mimi hapa ndo nimefika na hakuna wa kuning'oa kwa taarifa yako. Sasa kama una shida yoyote na mimi nifate ndani. Umesikia wewe? Eh? Leo nitakurafua na nilivyo na hasira na wewe, kila kibao sijakisahau, nitakurafua mpaka nikumalize. Mwangalie kwanza kisura chake kidogo kama kipande cha piritoni. Toka huko. Chaguo ni lako bibi we, uamue uondoke, uamue upike, ule, uache, ni wewe mwenyewe, wala hakuna ambaye anakushughulisha. Umesikia weye bibi? Sikiliza nikwambie, na nakwambia tena mara ya mwisho, Imelda ukimgusa hata unywele tu, utanijua mimi ni nani. Mimi Imelda ndo pekee ambaye namjali hapa na kaka yangu, kwa sababu nyie wengine nyinyi mnaweza mkajiendea tu, piteni huko. Eh, ungekuwa mzee basi hata at least kichwani una akili timamu, ukasema sasa mimi nimezeeka, ngoja niende pale nikale vizuri na kipofu, nimlee yule mtoto vizuri. Mtoto tu, sisi wengine hata ungetutia, yani hata ungetutia sijui kitu gani, hata ungetia kidole kwenye macho, lakini kama wamlea Imelda vizuri, wala mimi nisingefurukuta. Umesikia bibi? Ningekuacha hapo niende na shughuli zangu, lakini kumnyanyasa ule mtoto wa kakaangu, mwisho na ukome. Hiki kingumbaru ngoja kwanza nikikomeshe eh? Au nikinyweshe hiyo dawa kwanza eh? Nikikinyesha hichi kidawa na chenyewe kitafunga mdomo, kitakuwa kinafanya kitu ambacho mimi nataka eh? Na yule mganga kama nakumbuka vizuri aliniambia kwamba wakati naweka hiyo dawa ninene maneno eh? Mimi nataka ninene maneno, kifunge mdomo wake na kipepe mabegi kiondoke, kirudi kilipotoka. Kinyaragarutufu hiki eh? Kina kazi ya kunisumbua tu. Siji nyumbani kwangu kwa amani, nikikaa hivi kinanisumbulia huku, kinanisumbua, kinanisumbua, kinanipigia kelele eh? Huyo kaka yake, kaka yake, kaka yake. Angejua huyo kaka yake mwenyewe mimi simpendi kutoka moyoni, ninachotaka ni mali, asingesubutu kunipigia kelele hapa. Ana kazi ya kuniambia nikitaka kula na kipofu nimlee Imelda vizuri. Mimi nimekuja kulea watoto hapa. Amesikia mimi nimekuja ni kituoni hapa, sasa naanza kulea watoto eh? Nalipwa kwa ajili ya kulea watoto eh? Nilee mtoto mkubwa kama yule Imelda mwenyewe ni mkubwa, anaolewa kesho kutwa. Kwani akiolewa pale alipo haiwezekani? Si anaolewa tu eh? Mimi nilimwambia mama yake abebe aache mtoto hapa, aondoke, aondoe ngwaranja zake hapa akaolewe huko. Ina maana na yeye si anakula raha zake. Sasa kama anakula raha zake, kwa nini wengine tupate shida kwa ajili ya vitoto ambavyo alivilea, alivizaa huko hawezi kuvilea eh? Asiniletee upumbavu mimi. Mimi hapa niko na mtu mmoja tu, ni yule mwanaume ambaye ataniletea mali na akisha niandikia mali, hakuna ndugu yoyote atakanyaga hapa. Yani nitaweka gia, yani hata mamake mzazi hatofika hapa, kwa sababu mamake mzazi iko ni kigingi kingine.
Huyo ni nani tena? Ni nani anakuja chumbani kwangu? Usikute ni ile takataka tena imetoka kule sebleni ije nikaraishe huku ndani eh? Kwa sababu mashetani yatanipanda, nitapiga kelele na kuambia majirani ndo atakuja kumwokoa leo eh? Hivi anafanya mchezo na mimi? Nani wewe? Ni nani huko nasema? Ni mimi mama. Kwani hujafurahi kuniona mamangu? Mbona umenuna namna hiyo eh? Kilichokuleta huku ndani ni nini? Kilichokuleta huku ndani ni nini kama sio umbea eh? Kilichokuleta nini? Halafu nani amekubadilisha hiyo wigi? Hiyo wigi ni nani amekubadilisha? Nani amekupa pesa ya kubadili hiyo wigi? Mama, shangazi ndo ambaye amenipa pesa nikaenda kubadili hii wigi, kwa sababu ile wigi nyingine tayari ilikuwa imeshaanza kutoa harufu mama eh? Na nimekaa nayo muda mrefu mamangu eh? Kwa hiyo shangazi amenipa hela. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja nikwambie kama ile mbinu umeifanya, achana nayo mama, hawa ni watu wazuri. Usifanye hivyo mama, tutakosa sehemu ya kukaa eh? Utaniharibia na mimi mipango yangu. Sasa hivi mimi nina mipango mikubwa eh? Nataka nianzishe biashara mama yangu. Ukifanya hivyo ina maana mimi sitoweza tena kuanzisha biashara, kwa sababu tukifukuzwa nitapata wapi tena pesa mama? Kwa hiyo wewe umegeuka ombaomba sasa, umegeuka ombaomba eh? Unaomba kwa kila mtu. Wewe nimekuuliza shangazi ni shangazi yako yule, unamjua eh? Niache mishe gani? Sikiliza nikwambie binti, nimeshakwambia usinichanganye, na umeshasema unarudi kwa babako. Rudi kwa babako, kwa sababu wewe ndo kigingi kingine ambacho utaniharibia mipango yangu. Usifanye na wewe nikugeuze gezezeta wakati wewe ni mtoto wangu. Umesikia eh? Umesikia nimekwambia we binti. Mama, hivi utabadilika lini mama? Mm. Mama, mbona hutaki kunisikiliza? Mama, mbona hutaki kunielewa? Mbona hutaki kufahamu kama na mimi mwenyewe nina ndoto zangu mama yangu? Mbona unazima ndoto zangu kila tunapoenda, unazima ndoto zangu? Wewe ndo ambao ulinifanya mimi mpaka shule nikashindwa kumaliza, kwa sababu kila mahali unavuruga mama yangu eh? Mama, nisikilize basi na mimi, mimi ni mwanao, nakupenda mama yangu, lakini mimi sipendi matendo yako. Kwa hiyo hasira ambayo uko nayo, wacha niondoke, maana na unaweza ukanimalizia hasira yote, lakini mimi nakuombea, ipo siku na wewe ubadilike, utambue mambo ambayo unayafanya sio mambo mazuri. Bora ufanye uondoke kabla sijakukung'uta makofi nikakuzaba mabao makubwa makubwa. Ngamia wewe, mwangalie kwanza. Unanipangia, unanipangia, unanipangia. Bila mimi wewe ungefika hapa, ungekutana nao, unasema shangazi, ungekutana naye hapa. Hebu toka hapa, usiniletee nitapike sasa hivi hapa. Kichefuchefu mkubwa wewe.